Moja ya ushauri mkubwa ambao investor anaweza akapewa kama ushauri, namna gani ambapo anaweza akafanya investment ya any asset, sawa? Inategemea, inaweza ikawa ni stock au inaweza ikawa ni cryptocurrency au any investment. Ushauri mkubwa ambao unaweza ukaupata au unaweza nikakupa na ambao umekuwa tested na umekuwa proven kwamba ni unafanya kazi ni ku dollar cost average, au kwa kifupi wanasema DCA. Hasa hasa kwa kipindi hichi cha bear market, kipindi ambacho tunakuwa tuna long term downtrend au kunakuwa kuna anguko kubwa sana la price kwenye hizi asset class. Kwa hiyo tunashauriwa, kwa mfano many cryptos zita suffer na nyingi zita vanish, zitapotea. Kwa hiyo don't expose yourself too much on this speculative asset, especially cryptocurrency. Kwa hiyo kama una pesa yako au una income, sawa, nakushauri allocate small amount of your income kwenye hizi speculative asset au hizi asset ambazo ndo zina emerge, yani bado hazijaanza kugain ile huge adoption. Kwa hiyo nachoweza kukushauri ni kufanya dollar cost average. Dollar cost average maana yake nini? Buy all the way down. Kwa mfano crypto price sasa hivi zina tank sana, yani zinashuka. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa level tuliofikia kwa kweli zimeshuka sana. Lakini sisemi kwamba hapa ndio bottom, zinaweza zikaendelea kushuka zaidi na zaidi na zaidi. Lakini the thing is hauwezi ku catch the bottom, yani huwezi kununua a certain asset ikiwa katika bottom, sawa? Na ukijaribu kutime hiyo level unaweza ukajikuta unaikosa na unakuja kununua ikiwa imeshapanda value. Kwa instead of doing that, nashauri au inashauriwa unanunua kidogo kidogo, either daily au weekly au monthly, it depend whenever ambapo unapokuwa unapata pesa yako unanunua kidogo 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 kidogo. Kwa unakuwa una average down hiyo entry level yako. Kwa mfano kama uliingia price ya asset fulani ilikuwa iko $4, imeshuka imefika $3.50, you buy more, you buy more. Kwa hiyo unajikuta una increase your position. Unaona, ikishuka ifika $3 unanunua. Kwa unajikuta unaweza ukanunua hiyo asset kwa wingi zaidi katika discount price. Even hata kama isiporudi katika all time high, inaweza ikarudi kwenye $4 ambapo ulipoanzia ku average down, si ndio? Ukajikuta una break even, unarudisha ile pesa yako, unaanza kuona faida hata kabla hata break all time high, unajikuta uko kwenye green, sawa? Kwa hiyo the most effective way ya kuinvest ni ku dollar cost average. Kwa hiyo instead of catching the bottom, just buy all the way down, sawa? Na most crypto itaenda sifuri, lakini kuna ambazo zitabaki, sawa? Lakini pia hii portfolio yangu yote hata ikienda sifuri, maisha yangu yataendelea kama kawaida, kwa sababu nimeallocate pesa ambayo if I can lose it's fine, maisha yangu yataendelea kama kawaida. Kwa hiyo sijawa overexposed na hizi speculative asset, pia na other areas ambazo nimeinvest pia pesa yangu. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kuchunga sana, make sure una pesa na pesa yako ya saving au ya dharura whatever, unakuwa umeisave kwa ajili ya ukiwa na changamoto unaweza ukaitumia. Kwa sababu gani nasema hivyo? What if, sawa, hatuombei, lakini what if crypto ikawa ndo mwisho wake, kwa hakuna next bull run, sawa? Okay, what if we go lower, maybe lower from here, sawa? Maybe BTC ikafika labda 10K, 5K, maybe umekuwa heavily exposed kwenye altcoins, sawa? Pengine token ulizohold zikawa sifuri, sawa? What will you do? Pengine uchumi uka collapse, sawa? Uchumi wa Tanzania pia kwa kuna high inflation, sawa? Kwa kuna redundancy, pengine watu wanafukuzwa makazi na nini na vitu kama hivyo. Umeona? Je, utaweza kuvumilia? Kwa sababu token zako wakati huo zitakuwa zimeshuka sana, hata ile huwezi kuitoa au utauza kwa hasara, sawa?
Au will you buy more? Sawa, sometimes you have to wait, pengine kwa sababu soko inavyoonekana kwamba linaweza likashuka zaidi ya hapo. Probably ukiangalia na macro factors hizi vita, supply chain bado haiko sawa, umeona vitu vingi, sawa. Kwa hiyo tunaona kabisa Marekani wana raise interest rate, umeona aggressively. Kwa hiyo tunaona kabisa uchumi wa dunia still bado uko kwenye downtrend au umestuck, sawa. Kwa hiyo nashauri kwa sasa hivi make sure you have enough saving, alafu ndio ufanye hizi speculative investment. Kwa leo nimeona niishie hapo, naamini tutakutana next time. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa washikaji wa karibu. Bye bye.